Za wakati huu mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Amani kata ya Liwiti jijini Dar es Salaam amesema kuzorota kwa ulinzi shirikishi katika mtaa wake kumechangiwa na wananchi kutokuwa na mwamko wa kuchangia fedha kwa ajili ya kuwapa vijana ambao wangelinda. Akiongea na Kurasa leo, mwenyekiti huyo amesema amejaribu kulitatua tatizo hilo lakini bado limekuwa ni changamoto, huku baadhi ya vijana walioongea na Kurasa juu ya suala hilo wameeleza kuwa kukosekana kwa ushirikiano baina ya viongozi wa mtaa imekuwa ndio chanzo kikubwa cha wao kushindwa kushiriki suala hilo.
Niseme ule ukweli liko nusu nusu, kwa maana kwamba halijatulia, halijakaa ninavyotaka mimi. Liko 60% ulinzi upo, 40% bado kuna shida.
Shida kubwa ni nini?
Shida kubwa, changamoto ipo katika wananchi wenyewe kuto kukubali haraka kutoa michango ili tuweze kuwalipa walinzi. Na bahati nzuri sisi katika mtaa wetu tuliitisha mkutano wa wananchi wenyewe kwa hiari yao, tulikubaliana katika ule mkutano kwamba kila mwananchi achangie shilingi 2000. Kwa hiyo zoezi limekuwa gumu sana, gumu sana kukusanya hela kwa wananchi ili tuweze kuwalipa walinzi. Hiyo ndio shida iliyopo.
Mwenyekiti akae na vijana. Tatizo ni nini? Sababu kuna vijana wengine hawahitaji kero ya kusumbuana na polisi. Kwa hiyo kijana unapokaa naye vizuri, ina maana hata kama mimi nikimwona mhalifu kijana mwenzangu, nitamwambia bwana, tabia hii sio nzuri bwana. Nitamkamata huyo kijana, naenda kumripoti mimi kituo cha polisi bila uoga, bila aibu na bila kujua huyu sijui mtoto wa nani, wa mbunge sijui nani, mimi naenda kumshtaki kwa kushirikiana na mwenyekiti na serikali.
Lakini hilo halipo sasa hivi.
Ili hakuna.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Mhandisi msaidizi wa ujenzi wa daraja la Mlalakuwa jijini Dar es Salaam Bwana Richard Julius ameshauri madereva na wananchi wanaotumia daraja hilo kuhakikisha wanalinda miundombinu ya daraja kwa kufuata sheria zilizowekwa zinazoonyesha ni gari lenye uzito gani linalostahili kupita kwenye daraja hilo. Akiongea na Kurasa leo, mhandisi huyo amesema kuwa tayari ujenzi wa daraja moja umeshakamilika na kinachofanyika kwa sasa ni kukamilisha ujenzi wa daraja la pili, ambapo kila daraja litakuwa na njia mbili ambazo magari yataweza kupishana.
Cha msingi kwa madereva ni kuwa makini kwenye utumiaji mzuri wa miundombinu. Wasipende sana kulazimisha kupitisha magari labda yani matatu kwa wakati mmoja. Sababu barabara hii ni ya magari mawili yanayokwenda na kushuka. Kwa hiyo lazima wawe makini. Ndio maana tumeweka hata hizi alama, tumeweka alama kwa ajili ya kuwaguide kwamba waonyeshe kwamba the way barabara inavyotumika.
Sasa daraja hili ambalo limeshaisha lina uwezo kwa kiasi gani?
Kwa uwezo kwanza, kwa uwezo wake ni uwezo mkubwa sana, sababu tumejenga kwa viwango ambavyo vinavyotakiwa, specification ambazo zipo katika kwenye BOQ.
Na vile vile wategemee uimara, ubora zaidi wa hili daraja tofauti na lile lililokuwa mwanzo ambalo lilikuwa ni daraja la chuma. Sasa hivi kama mnavyoona ni daraja la concrete, daraja ambalo litakuwa imara kabisa, ni daraja ambalo madhubuti, na nina imani kabisa daraja hili lina uwezo wa kudumu zaidi ya miaka 80 mpaka 100 kwa jinsi lilivyokuwa na ubora.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Kampuni ya mawasiliano ya simu za mkononi nchini ya Tigo imemtaka mteja wa Tigo ambaye atashiriki Tigo Kili Marathon tarehe 4 mwezi Machi mwaka huu kupiga namba nyota 149 nyota 20 alama ya reli ambayo itamwezesha kumpa maelekezo yote ya nini anatakiwa kufanya ili aweze kushiriki. Akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam, meneja wa mawasiliano wa Tigo Bi Woinde Shisaeli amesema kampuni hiyo ya Tigo imeshiriki Kili Half Marathon ikiwa ni katika kutangaza vivutio vya utalii vilivyopo hapa nchini.
Unapokuwa kwenye namba hii ya nyota 149 nyota 20 alama ya reli. Ukishaingiza jina lako kamili na ukishachagua mbio unazokimbia, ina maana kuna watu wanaokimbia kilomita 42, kuna watu ambao watakuwa wanakimbia kilomita 21 na kuna watu ambao watakuwa wanakimbia kilomita 5.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo.
Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa imedha.